Unajisikiaje kwa sasa hivi?
Anajisikia vizuri.
Mazoezi yanakwendaje? Umerejea sasa hivi kwenye kikosi kwa mara nyingine tena na performance yako imekuwa kubwa zaidi. Kitu gani ambacho kimebadilika kwa sasa hivi?
Kwanza mazoezi yameenda vizuri, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama, kila mchezaji yupo salama. Nadhani ni muda tu, Mwenyezi Mungu ameshapenda mimi kurudi kucheza, namshukuru kwa hilo.
Unadhani kipi ambacho kilikuwa kinakuweka benchi kipindi kile?
Hapana, nadhani tu ni mwalimu uamuzi tu wa kuamua nani acheze nani asicheze na kwa mahitaji ya mechi. Hivyo.
Kibwana, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuadapt mazingira ya kukaa nje kwa kipindi chote kile mpaka hivi sasa umepata namba?
Hamna, kama mchezaji lazima uwe na focus yako kwa sababu unaamini ipo siku itatokea utacheza ili kusudi uweze kuisaidia timu.
Na malengo ya Kibwana msimu huu kwa klabu ya Young Africans ni yapi?
Kuisaidia timu yangu kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Umewezaje kumaintain ubora wako mpaka hivi sasa?
Nadhani ni kumsikiliza mwalimu na kufuata maelekezo yake. Ukipata nafasi ukifuata maelekezo yake na kushirikiana na wachezaji wenzangu uwanjani ndio tunakuwa bora.